Ni aje, ni aje mpenzi mtazamaji wa KIM Media, ili kuwa wa kwanza kupata notification kwa kitu chochote ambacho kinapostiwa hapa ni rahisi, just subscribe YouTube channel yetu ili kujiweka karibu zaidi nasi. Unanipa tabu ya kufanya nielewe, baada ya mzazi si unafata wewe, na iwe yangu na iwe yangu na iwe Ugana. Ye, mpenzi mtazamaji wa KIM Media, nadhani sasa Bugana ambalo alikuwa akililia mshikaji wetu Billnass, Bilnenga, Mafioso lishakuwa lake. Hii ni baada ya kuposti picha katika ukurasa wake wa Instagram akiwa katika kiwanda cha kuchorea tattoo, na hiyo posti alicaption kwa maneno yaliyosomeka kama ifuatavyo: First tat, long story, too much pain, I just love her. Akatia kopa jekundu. Kiukweli posti hii iliibua mijadala na komenti mbalimbali kutoka kwa mashabiki wa Billnass na pia sio mashabiki tu, hata wasanii wenzake akiwemo Shilole aliyekomenti akisema, Please Nenga, usifanye hivyo hivyo, Official Nandi ndo unampelekesha hivyo mdogo akuchore tattoo za ukubwani. Pia hakuwa Shilole tu, hata msanii mwenzake Young Dee ama Young Dar es Salaam naye alikomenti akisema, ungeniomba ushauri kabla hujaanza. Ndio basi tena. Naona mpenzi mtazamaji wa KIM Media unapatapata picha hapo, ingawa Billnass yeye mwenyewe hajaweka wazi anachora jina la nani ama anamchora nani, lakini kwa habari za juujuu ni kwamba hiyo tattoo itakuwa inamuhusu bimdada Nandi. Na ikumbukwe tu hawa ndio wapishi wa ile ngoma ya Bugana, na kwenye ngoma hii ya Bugana wote waliomba Bugana iwe yao, na sasa ishakuwa mapenzi ni ya wawili, Billnass na Nandi, akiongezeka watatu ni uongo. Mtazamaji wa KIM Media, nipende kukukumbusha kusubscribe YouTube channel yetu ili kuwa wa kwanza kupata notification kwa kitu chochote ambacho kitapostiwa ndani ya uwanja wa burudani. KIM Media Worldwide, KIM Media for everybody. Bye bye.